Ikoje mashabiki wa Simba ambao wamefurika katika dimba la Mkapa, lakini pia wao wana lipi la kuzungumzia. Twende ndani. Mtazamaji wa Global TV ndani sasa nimeingia katika dimba la Mkapa na niko na Mama Bocco hapa. Nakwambia mapema tu leo. Mama Bocco, heshima yako bwana.
Oh. Maaba, ujambo mwanangu?
Jambo, jambo mama. Mama naona umeshatupia, umependeza mapema tu.
Yaani sina wasiwasi.
Hem, tuambie leo unaonaje mtanange wa leo?
Mtanange wa leo utanoga tu. Utanoga kama kawaida. Tunawalaza wa Momes. Tunawapiga.
Mapema tu.
Yaani kipindi cha kwanza tu tunawagonga mbili.
Ngapi? Mbili.
Yeah.
Hem, tuambie nani leo anapachika mabao?
Leo yani katika kuangalia yani kama atapangwa mwanangu Bocco basi atafyatua leo.
Leo mwanao anapachika?
Akitangulizwa na anaomba atangulizwe atapachua leo. Yaani leo nimemwombea kila laheri la dua, usiku sijalala namuombea.
Leo stress zipo leo.
Stress, yani leo stress zimeniisha. Yaani tangu majuzi ile stress zimetoka, ila leo akiniangusha naona stress zitarudi. Maana nina stress lakini nimejifanya kuzitoa toa, sina habari.
Una habari?
Sababu leo najua mtanange utaiva leo.
Leo watani zako labda mashabiki wa upande wa pili labda wakija kama kawaida yao hapa kwa Mkapa labda kushangilia timu hiyo.
Waje wapi? Kuja wale lazima waje, si ndo kawaida yao, si vizabi zabina. Lazima waje kama kawaida. Lazima waje wawashabikia wa Mamomes.
Sasa kitu gani ambacho ungependa kuambia Mimosa kabla hawajakutana na Simba?
Kumbe Mimosa. Ninachopenda kuwaambia au Mimosa, wajiangalie leo, wajitizame vizuri sana. Kwa kweli, kwa kusema ukweli, hata kama tutakuwa na wachezaji hao watano watakuwa hawapo, lakini kwa kuwatwanga leo nakwambia tunawatwanga. Yaani tukiwakosa mbili hata moja tutawafunga.
Hii ya wachezaji watano inawapa stress sana wa mashabiki wa Simba kwamba
Yaani kwanza kama mimi ndo nina stress kwa hao watano, kutoka nina stress mpaka moyo unaniuma. Nina stress sana kwa wachezaji kuwekwa pembeni hawa kwanza hawa. Yaani nina stress tangu usiku kwa wachezaji hawa.
ila ukitazama Sakho yupo, ukitazama John Raphael Bocco, ukitazama
Ndo hao sasa, ndo hao, ndo maana nikakwambia hao kidogo watanipa imani kwa sababu wale wamesogea, yani ni lazima hao watajitahidi. Na namuombea sana mwanangu Bocco, yani ajitahidi sana kama ananisikia.
mashabiki wa Simba nimezungumza nao kule nje na wanasema kwamba Simba kwenye upande wa kimataifa hiyo ndo Simba. Wewe unapenda kusemaje Mama Bocco?
Hata mimi napenda kusema ni hivyo hivyo. Sawa sawa, kumbe nani sasa? Kumbe nani? Ni Simba.
Mwisho kabisa unapenda kuzungumza nini kuhusiana na game ya leo?
Mwisho napenda kuzungumza kwamba mpira, wachezaji wetu hao waliobaki walikuwepo wacheze tu vizuri, wajipe moyo, wasicheze kwa hasira, wasicheze kwa kufosi, wala wasicheze kwa nini, wacheze tu vizuri kwa kufikiria kwamba hii ni kimataifa, tutakuja kupata aibu kama watakuwa wamecheza mpira vibaya. Naombea Mungu tu.
Maboko leo, yani leo uko vizuri leo.
Kwa safi sana leo.
Maboko Esther anasema kwamba mbona jezi ya Bocco toka msimu uliopita labda huna mpango kununua nyingine, labda Maboko una nyingine?
Mbona nayo tayari ya 35,000, mbona nayo hiyo, nimeandika chata langu. Hii napenda kwa sababu chata la mwanangu.
Kumbe Esther asitudanganye bwana, Maboko ana jezi moja.
Antania bwana huyu na jezi kibao chungu nzima mwenyewe ananionaga. Kuna ingine ile 35,000 ile nimeiandika Kambuluta jina langu mwenyewe, maana mimi naitwa Lema Kambuluta.
Geuka hivi akuone.
Kwa hiyo jezi yangu 35,000 nimeandika Lema Kambuluta, ila napendaga kuvaa hii si ya mwanangu babu.
Babu. Maboko wao mpe hai labda Haji Manara, maana msimu uliopita alikuwepo huku bwana, kipindi cha kimataifa alikuwa na zile wine na mambo mengine.
Yaani mimi huyo sitaki kabisa uniambie nimwambie nini. Sina hata muda wa kumwambia kitu. Na sina, yani kwanza rohoni kwangu ulivyoniambia hivyo kusema ni kunitajia tu kwanza hilo jina, mimi roho yangu ishaingia kichefuchefu.
Maboko basi wape hai viongozi wa Simba kina MOO Dewji.
Hapo nampa hongera kwanza MOO Dewji na CEO Babla, nani huyu wetu, nani huyu nani
Babra. Sanja Ageni mwenyekiti.
mwenyekiti, na huyu nani huyu Mangungu, na huyu nani msaidizi wa kocha wetu huyu nani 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 huyu Kipala Matola ya wote na hapa hongera.
Mangungu. Matola.
Naomba wakae wawaelekeze watoto vizuri ili wacheze mpira vizuri jamani, tutoke. Sasa hivi unajua tukiumia sisi tutakuja kuaibika. Kwanza kama mimi sina lao kwa mtaa kwetu ninakokaa. Hivi hapa nimetoka, nikirudi leo kwenye mpira kesho namchukulia mtu alabi kwa kunitania kila siku.
Kwamba kesho Maboko anaingia polisi kesho.
Naenda kuchukua alabi nimkamate kwa sababu kila siku ananitania, kila siku ataniambia leo ukirudi hizo nguo uzivulie ukoko. Kwa hiyo naona mimi chizi nivue nguo nitembee uchi. Kwa hiyo nimempangia kesho, na nikitoka tu naingia kituoni nampeleka Lupango.
Haya Maboko bwana, kazi njema leo. Mechi njema Maboko.
Haya, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Tia dua kidogo.
Nashukuru Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu. Na kuomba utusaidie. Simba yetu tunaipenda, tunaipenda hata ikiwa mbovu, hata akituambia sijui mbovu sijui. Naomba Mwenyezi Mungu leo, mimi mwenyewe leo nimekesha usiku kutwa nzima naiwaza Simba. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu utujalie, uijalie Simba yetu mapema tuwakanyage hawa Momos. Naomba Mwenyezi Mungu ujalie tuwapige yani bao mbili tu kipindi cha kwanza. Mwenyezi Mungu naomba utusaidie. Salatu wasalamu ala Saidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya Maboko, kazi njema Maboko.
Hamna tabu, hamna tabu mwanangu.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mama Bocco na anamaliza kwa kusema kwamba leo ni leo, hatoki mtu katika dimba la Mkapa. Na Esther umejulisha kwamba hana jezi moja tu, ana jezi kibao ameandika Kambulu.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.